Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Ni mimi hapa Collo Vevo. Nashukuru wale wase wananisupport sana, wale wase wako na mimi kwa hii journey. And so niko down sana na nashukuru God at least ana end up kunigather up na kukua na mimi. Nilikuwa nimetaja Mark kama hapa hivi ili ye pia jisemeshe venye mparo wake yako na pia at least I introduce mafans kwa hii new channel. Mark, ni aje?
Poa poa Mr. Collo Vevo, umesema Collins Vevo.
Collins Vevo.
Huyu ni Collins Vevo hapa venye mnamuona, na keep on subscribing kwa channel yake bana. Road to 5000 subscribers manze.
Ndio sasa.
Tusukume vidole, tuwekelee, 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 na msipowekelea ataomba tu na utaona kidole yako inaenda mpaka tu pale na utadunga wewe mwenyewe.
Inafinya hiyo kitu eh. So Mark, to the serious message nilikuitia hapa hivi, first of all nilikuwa nadai kukuulizia madhe anaendeleaje?
Madhe yako freshi. Though siwezi sema penye yako.
Okay.
But ako freshi kabisa.
Aha. Na alipata zile vitu zenye nilikuwa nimemtumia?
Vitu nini tulibonga na yeye. Akaniambia zile mikakati aliwahi, nikamuuliza ameridhika, akaniambia tu yeye alipata na mambo iko tu sawa.
Okay, mi hiyo ndio ilikuwa intention yangu na nashukuru God ili go well venye nilikuwa nimeplan. So kenye imeniumiza sana ni manze, kuna kenye inatuandama saizi, manze imeanza kutubit family. Unaona? Kuna venye ka chain fulani sijui ni nini inafanyika, but nimeona imeappear kwa Monica, unaona?
Monica.
Monica ule sizi yetu wa madha wa ule mwingine. So nilisikia ka changes fulani imeanza like last week na suddenly hivi karibuni nimeona imekuwa serious mpaka kuna siku nilimpata kama zimemlipukia kabisa.
Yeah. Mlipukia kwani yeye ni Osama ni nini?
Bana, si mambo na hata na Osama. Manze siza amerudi akakuwa chizi. Unaona?
Wewe unasema nini?
Amechizika tu kabisa. Unaona?
Chizi chizi chizi.
Kabisa. Juu manze sikudanganyi, kitu imefanya siza hata pia mimi inaniogopesha, unaona?
Unasema nini Collins?
Juu venye fadhi alitupatia warning yenye alitupea, mi umejua bado inanipatia hiyo tension, unaona? Na nimeona imetokea kwa Monica, sijui kama ni hiyo, but manzee mimi mwenyewe kenye nime witness, manzee inanishtua, si uongo. Inanishtua mbaya sana. And to make the matter short, manzee najua penye yako na nilimwacha hapo hivi at least aoteka jua jua hivi kiasi, naweza kupeleka umuone.
Yeye huyu ni yule msichana nilikuwa naona hivi ati anaongea, huyu ni yeye.
Manzee ni huyo, ni huyo.
He, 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 he. Yaani mmekuwa mkisurvive aje bana?
Justin, nimejaribu venye tunaweza kuwa tunafanya, but inatulemea. Juu kama ni nini, mambo na pastor ameombewa wapi, hakuna. Anajaribu tu kuombewa lakini hakuna kenye na go through.
Yaani nataka kusema ni ule mzae alifanya hivi. Na mimi nilikuwa naambia watu hiki kimzae. Wakati naita hiki kimzae nini hata bea. Watu wanasema huu Max sijui nini. Sasa hebu niambie kama huu ni mzazi anafanya mtoto wake hivi.
Na manzee hiyo mzigo yote imenibakia.
Hebu ona. Hadi anacheza na karatasi ama anataka kushuka nywele ama nini?
Sijui ni nini mbaya naye. Kuanzia hiyo siku amekuwa tu akibehave weird. Weird kabisa.
Mimi najua hata naogopa hata kumkaribia ba.
Ah, ako tu safe lakini ni vile hajui msee yote.
Na si hizo ni vitu za nywele za kushuka anashikashika hapo. Ama anajua nywele yake haijashukwa.
Huyu sizi yako tangu last week amekuwa tu akibehave hivi. Na ujue vizuri ukijaribu kumkaribia akujui kabisa, hata ajui msee wowote.
Yaani ajui mtu.
Unaona?
Na anaoganga kweli.
Ah, wapi? Chizi, mi siwezi muosha. Unaona? Nilikuwa napiga hesabu niende nitafute mtu mwenye anaweza nisaidia hata at least kumtekea, lakini kama itakuwa imego beyond atabidi apelekwe OC, unaona?
Mimi nakwambianga, mimi na uchawi. Kwanza acha tu nikwambie kitu moja. Fanya tu hivi. Hebu ona hizo mizi Mimi unajua hii dunia nakwambia nimejionea maneno mingi.
Naenda hata ukijaribu kumtaja uone kama atakujua. Hakujui. Na ni mtu mwenye mlikuwa mnaongea naye, hakujui totally.
Yaani huyu ni mzazi anafanya mtu hivi.
Hivi.
Mi kile mi yani huyu mzazi sitaki. Yaani mambo yake sitaki. Kwanza hata nikwambie, unajua hizi ndio mapepo zisikushike. Hebu ngoja. Mimi vitu nimejionea. Kolo.
Hivi ndio venye wanafanyanga.
Sasa unabadilisha hivi nini? Unabadilisha nguo inside out.
Hivi.
Unazibadilisha inside out bana.
Oh, kiasi.
Hebu badilisha man. Juu ikifika hivi unajua sasa sisi ndio next target.
Hivyo.
Unaibadilisha inside out. Unaipiga. Niona hivi anaona anaenda ko. Sasa hebu ona.
Sasa hivi ndio venye ukishafanya hivi nini nafanyika sasa?
Sasa unajua shetani akifika hivi anakuona akuoni kama Collins, anakuona kama Linsco.
Oh. Oh, akupati.
Yaani opposite Linsco, anachanganyikiwa, hapana si huyo nilikuwa nimekujia.
Oh, Oh. Hey, manzi afadhali bana. Juu ninasikia hii kitu ati kama tujachunga itakuingiza familia yetu yote bana.
Huyu ni yeye.
Huu ni ule sizi yetu ule.
Na yeye anaona hizo vitu kama gogos, muangalie.
Ya, ako tu sawa yeye. Umejua shida ni moja, eh? Ajui chochote.
Hey.
Unaona? Ajui chochote. Ha? Na alikuwa tu fine. Unakumbuka tukibonga naye tukiwanga na father pale hivyo.
Jamani.
After tu hizi vitu kuisha tu hivi pap ndio sasa ndio kalipuka hivi.
Sasa anatumia makaratasi kama telescope.
Hivyo, haoni chochote.
Mimi nakwambia hapa hivi, wacha nikwambie kitu nini kitu utafanya, usitembea na maji ya chumvi.
Maji ya chumvi. Ah.
Alafu sasa yeye, unajua sasa yeye ni mwanamke, sasa hiyo ndio shida. Unachukua nini ile mafuta ya nguruwe, unampaka.
Ndio sasa hizi simpate.
Mapepo zisimpate.
Hey, manze, mi nimechanganyikiwa Mark manze, juu wenyewe kusema tu kweli hata silali.
Mimi maneno inanishangaza bana.
Huyu ukiwa naye kwa hao manze usiku tu ni manduru manduru manduru. Yeye usiku anapiga mastori na Kenya anapiga nao story ya uoni, unaona?
Mimi naweza na uko na nguvu hadi unakaa hapo.
Sasa nitafanya nini? Nitamwacha hivyo solo manze, nilishaamua hii jani ninang'ang'ana nayo.
Mimi hapo siwezi kaa, ile mbio mbio mbaya, mbio mbaya naweza toka.
Itabidi manze, nilishaamua nitaamua. Niliamua lazima nimuokore.
Hebu muangalie.
Na nadu nini sasa hii? Umejua zuanga zinamlipuka saa ingine anatoka siaka at least hapa hivi ama hapa imefungwa. Hapa iko sawa.
Na anafanya nini na makaratasi?
Sasa mimi nitajua aje? Aki, sasa angalia sizi yetu venye yako. Mwenye alikuwa tu fine manze.
Hizi ni nini hizi?
Nataka mboga. Nataka mboga. Nataka?
Ule sizi mwenye ulikuwa unaona.
Nataka nini?
Ati unataka mboga. Mimi naona mboga hapo.
Wewe unaona chochote? Yeye usiku hata yeye ukuuliza tupande basi na duko kwa hao.
Ati anataka kusafiri akienda wapi?
Wewe una hey, usiku, ha? Saa ingine ati tupande basi.
Na hizi ni zake ama nini?
Tituende. Hizi ni vitu zenye wameokota kota, ukimnyang'anya manze saa hizi vita inaweza tokea hapa yenye wewe hujaiona.
Mimi sitaki kukaribia hapo bana.
Moni amechange tu kabisa na vitu zimelipuka na zikano hivyo off hivyo. Ha?
Sasa itafanywa no, umpeleke kwa Pastor Ezekiel.
Basi Ezekiel tulitoka huko jana, watu walijaa mpaka hadi hakuna nafasi. Si jana ilikuwa Sunday akiwa Jacaranda. Watu wamejaa, hakuna nafasi. Ha? Tulikuwa tunafai kuenda huko hivyo at least tupate nafasi, at least aombewe, at least arudi normal. Manze hakuna nafasi. Na sina do ya kuenda hadi huko Mombasa.
Hebu muangalie.
The only way sasa saizi yenye imebaki ni kumpeleka hadi Mombasa. Unaona?
Hizi huyu anafanya nini?
Ni hivyo ndo venye ana behave. Wewe unasema nini? Jana amenipiga na sufuria.
Sufuria. Kwani ameona kichwa yako ndio inaweza karanga chakula ama nini?
Wewe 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 wewe.
Unajua machizi wanafanyanga mambo zingine zenye mimi siamini. Unajua nikiona hivi mimi nilikuwa na huyo mzee nilikuwa nasema huyu mzee namshuku sana.
Jana amenipiga na sufuria.
Watu wanasema naambiwa ati wewe acha kutukana mzazi. Hebu ona kama ni mzazi ukule anafanya mtoto hivi.
Anaweza fanya hivi kwa mtoi wake. Na umejua nimesikia ni alikuwa amesema ati atatufanyia sisi wote hivi.
Mimi hapana. Uchawi. My friend, acha nikwambie. Vaa nguo hivyo. Underwear.
Ah.
Vaa upside hivi, unavaa upside down na unageuza.
Sasa hiyo ndio inasaidia.
Unaona hata kiatu. Unaona venye mimi nimevaa zangu hivi opposite.
Opposite hivi. So hivi ndio venye sasa tunafai kuishi hivi, haki ya Mungu.
Itabidi.
Hiyo ni maisha ngumu haki ya Mungu.
Itabidi.
Gai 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 gai.
Juu ukichelewa kidogo hivi, na usikose Bible na holy water.
Ah, ah.
Hiyo maji weka chumvi ndani. Ukiona hiyo mwagie maji yarudi huko penye ametoka.
Juu usiku manze unaweza lala unashtukia amekuamsha na kofi pa.
Ai, na hata wewe uko na nguvu unaishi na yeye.
Manze ninavumilia bana. Hii maisha manze kama si Mungu. Kama si ni venye nilishaamua ati nilijitolea kusaidia. Manze hii ningeshatoka siaka.
Basi ndo na unajua hata nimekuona leo nikasema hapana, ule Collins alikuwa amenona. Kumbe ndo maana umecut weight hivi.
Manze lazima. Hii utafanya nini sasa kama maisha imekuwa hivi?
Sasa mimi wenyewe sasa hata zaidi hapa mimi sijui naweza sema nini. Sasa atasaidiwa aje? Hiyo ndio swali.
Sizi yangu haki ya Mungu. Hakuwa hivi, hakuwa hivi.
Na sasa watoto sasa.
Watu hii ni mimi natekea bana. Alafu baadaye kuna mjunia mdogo na ujue venye ako hivi bado na ball. Sasa lazima niwe niko bumper to bumper na yeye. Juu nisipokuwa karibu na yeye or else huyo atajiumiza na umiza hadi mtoi. Unaona? Ni mimi niko na yeye. Yaani sasa saizi nafanya ni kama niko kwa what? Baby care.
Muangalie. Kwani anaona nini? Ama anacheza na mainzi?
We unasema na usiku wanga hata hii hata fadhali usiku. Usiku ni worse brother. Usiku siwezi doze. Usiku unalala kama umevaa helmet ya nduthi na umevaa gown juu. Ukilala tu umeng'orota kidogo unamushwa na sufuria kwa kichwa manzi ume
Ndugu yangu unaona kivumbi.
Ni Mungu tu hapa hivi ndiye ananisaidia tu, nilishajitolea, unaona?
Mimi unajua najaribu kufikiria anaweza saidika aje. Sipa juu mimi naye naona hebu jaribu mafuta ya nguruwe.
Nijaribu mafuta ya nguruwe. Hiyo itasaidia.
Hebu enda tu jaribu na ikishindikana wewe itabidi tu utafute mtu mwenye anaweza muosha na holy water.
Si niliambiwa sijui niende kwa Pastor Ezekiel huko Mombasa sasa. Na sina hata fare. Ha? Huko ndo niliambiwa ati sijui nikienda naye ni mbebe, yeah, tuende naye huko hivyo, huko ndio saidia sasa saidika. Na ukiangalia vizuri manze, huyu mtu kumbeba kumweka kwa gari, hauwezi enda naye public transport huwezi.
Ni problem.
Lazima utafute ka private. Ha? Na hiyo private lazima tu huo msee umuongeleshe vizuri. Sasa hizi kutopata private hadi huko hivyo kama una thao 20 huko hivyo hawezi, mwenye atakungoja hadi urudi.
Hii dunia mimi vitu najionea. Unajua hata mimi mali nimejificha hata sitaki kutari sana. Kesho itakuwa ni.
Na mimi nataka ku make sure naenda kumtafuta.
Na unajua penye kiko iko kikumbafu.
Nimuulize huku si kwao masaidi chiku wake, nitamtafuta hadi nimpate kwa moja hao. Nimuulize kwani anataka kutumaliza hivi juu ya nini? Tulimuiba ama tulikuwa tunasaidia familia yake?
Mimi mzee mambo yake imenichosha. Mzee mkumbafu. Sasa hebu angalia. Unajua hii mambo inanishangaza hapa. Na anafagia nini hapa?
Hivi ndio venye ana behave. Kwa nyumba zingine anaweza kuwa amechukua vitu anapika na hakuna moto, hakuna chochote. Anaweza kupika ugali na hakuna maji, anakoroga
Na apike akule ashibe.
na apike akule.
Na
Unapata anapiga duster na maji ya kuosha vyombo, anapiga dust, anadai kuosha hadi mtoto na maji moto yenye imepita kiasi. Yaani kama siku hapo hivyo manzi sina bahati. Ha? Yaani hiyo nyumba saizi, eh? Lazima, si unaona hata saizi nimemweka nje na niko hapa hivi. Siwezi enda job, niende sasa namwangalia.
Juu lazima uko tu karibu.
Niko naye or else kutanuka mbaya sana.
Fanya ajabu. Na sasa hii kikumbafu kibea kiko huko kinapiga miti.
Saizi bado ako hivyo anachapa tu hizo vitu zake, unaona? Tena nika side chick, juu nilikuwa nimesikia hata yuko home.
Na ule demu ule kiparangoto Sarafina sijui alikuwa na South Africa ama nini.
Si ule dem venye niliongea na yeye, sijui kama bado wako pamoja. Juu ule dem venye tulimaliza naye biashara, hivyo ndo venye tukamalizana, unaona? Ilikuwa nafai kuniletea hizo mali na kadu hivyo. Akanijenga do, mimi nikampatia share yake kidogo, ndio nikagawia gawia familia hizo zenye zilikuwa zinafai kugawiwa. Unaona? Sasa saa hizi sijui saa hizi amepata side chick mwingine ama unajua huyo mzae haoni skirt.
Juu mimi leo unajua ule dem pia hata kama
Okay guys, mi naomba tu maombi yenyu. Tusaidie kwa hii familia yetu manze, tu vitu zirudi back. Na kama unaweza tusaidia zaidi na kenye inawezekana ni manze subscribe manze. Na ututumie comments zenye zinaweza tusaidia hapo hivyo kwa akili na vitu zote manze. At least hiyo comments zenyu manze zinaweza tu uplift, unaona?
zinachangia at least tunajua way forward.
Tujue way forward. So manze mblessiwe kwa wale wase wenye wanatusupport na ma comments na prayers, na tutarudisha back ma prayers zenyu na prayers zetu zitashikana na zisaidie Monica, unaona? Na vitu zirudi back to nini, to normal. So mi nasema tu ni thanks na subscribe manze.
Mbarikiwe.